Kupunguza idadi ya wabunge watakaokuwa wanaingia ndani ya ukumbi wa bunge kwa wakati mmoja na siku moja hadi nyingine, na pia kupunguza muda wa wabunge kuwepo katika kikao katika siku moja kwa mahali pamoja, muda ule exposure time kuwa ndogo zaidi. Katika siku za kawaida, mikutano ya kawaida huko nyuma tulikuwa tunakutana kwa masaa 9 au zaidi, lakini kwa mkutano huu tutakutana kwa masaa yasiyozidi 4 ili kupunguza hiyo muda wa nini. Kwa hiyo kama nilivyosema, mkutano huu wa 19 utaanza tarehe 31 Machi na utaisha tarehe 30 Juni, na kwa hiyo siku zote za mkutano mzima zitakuwa siku 92 siku za kazi. Siku 92 zote, lakini siku za kazi zitakuwa 64. Siku za kazi manake unaondoa siku za wikendi na sikukuu mbalimbali za kitaifa. Na nyaraka zote ambazo zitatumika katika kipindi hiki cha bajeti ya serikali kutoka serikalini na mahali pengine pote zitawafikia wabunge na nyinyi waandishi wa habari kwa njia za mtandao. Kwa hiyo hamna karatasi zitakazozunguka mle ndani unless mtu karatasi aje nayo yeye mwenyewe anataka kuandika vitu vyake. Lakini mawasiliano yote ni kwa taratibu za kimtandao, na kama mnakumbuka tulisha wakabidhi wabunge wote, kila mbunge amekabidhiwa tablet yake ambayo akiwa maeneo haya ya bunge inafanya kazi vizuri kupokea hizo nyaraka, na nyaraka zote zitatumwa asubuhi ya siku ambayo bajeti ya wizara hiyo inashughulikiwa. Na vikao vya bunge vitaanza saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, isipokuwa kesho tarehe 31 Machi.